Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mimi nimefarijika sana kupata fursa hii ya kuzungumza na ninyi. Kwa kweli nilikuwa nasikia mbali Makambako, Makambako. Makambako ni eneo la kibiashara ambalo linahitaji sana usalama, si ndio? Kwa hiyo tukasema lazima tuje tuzungumze na ninyi, lakini na kwa bahati watoto wetu wapo hapa, na huku Njombe kumekuwa na kampeni maalum kabisa ya kwamba tuambie kabla hawajaharibiwa, si ndio? Ilizinduliwa hiyo, na hapo kuna neno pia nitakwenda kuzungumzia, lakini nipende kujitambulisha tu. Mimi naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, natoka Kamisheni ya Polisi Jamii, makao makuu Dodoma. Mkuu wa Jeshi la Polisi akaona vema timu zije zizungumze na ninyi, kwa sababu yako mambo mengi ambayo kila mtu anahitaji yatatuliwe, hasa kuhusu swala la usalama. Sasa na leo tutaongea, tuzungumze hayo, tujadiliane kwa pamoja na tupate ufumbuzi wa pamoja. Hilo ni kubwa sana. Wazi, mimi hakuna kitu kipya ambacho niwaletea. Nilichowaletea, tujadiliane kwa swala zima la usalama wetu sisi wenyewe. Usalama wetu hauwezi kujadiliwa na mtu yeyote yule zaidi ya sisi. Sisi wana Makambako ndio wenye kujadili usalama wetu. Sisi bodaboda ndio wenye kujadili usalama wetu, kwa sababu anayepata madhara si sisi jamani. Hawezi kujadili mtu mwingine. Nataka tuzungumze kwa kushirikiana, tukajadili changamoto zetu ni zipi na tuone namna ya kuzitatua. Kamisheni ya Polisi Jamii iko kwa ajili ya kuishirikisha jamii katika masuala ya usalama, ulinzi na usalama kwa jumla wake. Ndio maana sasa hivi sisi hatutumii nguvu, tuko karibu na ninyi, na pale kwenye changamoto tuambizane ni zipi ili tuweke sawa, kwa sababu sisi tunahitaji usalama na ninyi mnahitaji usalama, si ndio? Ndio maana hata ukiwa nyumbani kwako ukijenga nyumba, uendi kwa afande OCD kuomba uweke milango wala madirisha, unaweka wewe mwenyewe, kwa sababu unahisi kuwa na usalama, kwamba unautakiwa upate usalama. Sasa ziko changamoto ambazo zinatokea, ziko changamoto za kiusalama, sisi bodaboda tunazikuta, tunazipata. Nimepata habari kuna watu wanafanya mauaji kwa ajili ya kunyang'anya mali, kunyang'anya bodaboda za wengine. Yapo. Kama yapo, lazima tuone namna ya kutatua hayo. Lazima tujadiliane namna gani nzuri. Na hawa wanaotenda haya matukio wako katikati yetu, kwa sababu hawezi kutoka mhalifu kutoka kijiji kingine akaja akaiba bodaboda Makambako na akamuua mtu kama hakuna mwenyeji. Lakini kazi yetu sisi ni kufichua uhalifu, ni kuwabaini hawa wanaofanya. Tusisubiri tukio limetokea, tubaini mapema na kuzuia anayofanya ni nani. Kila mtu awe shahidi kwa mwenzake kuangalia, bwana, haya matukio yanayotokea ni nani? Nani anakuwa anashirikana wezi hapa Makambako? Tukishajua tuwajulishe polisi. Sasa hivi kila mahali tuna polisi kata, mko nao, watumieni, mzungumze nao kwamba bwana, tuna shida hii tunahitaji kutatua. Tuna shida, wenzetu wanapotea kwa ajili ya kunyang'anywa pikipiki zao. Sasa hilo lazima tulijadili kwa pamoja. Lakini sijui kama mna vikundi vya ulinzi shirikishi. Vipo? Kuna vikundi vya ulinzi shirikishi vya bodaboda? Lazima tutengeneze mfumo wa sisi bodaboda wenyewe kujilinda, sisi wenyewe kuwa na timu nzuri ya namna ya kuhakikisha tunakuwa salama. Hilo ni la muhimu sana. Mkiwa 20, 10, wangapi, mwangalie nani katoka sasa hivi, na kama ametoka amempakia nani, kaenda naye wapi. Ni vizuri mkajua, na wakati mwingine hata ukapiga hata picha pikipiki namba yake, hasa katika majira yale ambayo sio salama. Hili litasaidia sana. Na wakati mwingine kuna pikipiki za jioni au za usiku, kuweni nazo makini. Huyo sio mwanakijiwe, lakini unaona usiku inanyemelea, anakuja anakaa usiku ananyemelea, anakaa kwenye kijiwe. Matokeo yake akipakia mtu anaenda kumpora, akipakia mtu anaenda kumwibia. Ndio wale baadaye akishapakia mtu anaenda mbele, wakipanda wengine, alafu anaenda kule, wanaweza kumharibu wakamuua mtu. Lakini kuwa makini hata nyakati za usiku, unapakia mshikaki vipi? Mshikaki tunajua unapakia watu watatu wanne, wanakwambia tupeleke kule, na ukitaka kujua wanapandisha na dau wao, watakwambia bwana, mahali pa shilingi 5,000 kwa kulipa 15,000. Situka. Kwa Nilipo 15 kwenda hapo tu pa 5,000, kuna jambo nataka kulifanya. Kwa hiyo lazima kuwa makini na lazima sisi wenyewe tubaini, na mwenzio anapochukuliwa na mtu mumaki pia yule mtu, ili tuweze kukomesha changamoto hizo za bodaboda kuibiwa pikipiki zao, lakini wengine kupoteza maisha na kuchukuliwa vyombo vyao vya usalama, kwa sababu serikali yenu iko kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa salama. Jeshi la polisi liko imara kuhakikisha wananchi wake wote, bodaboda na makundi yote yanakuwa salama, na ninyi ni rafiki zetu. Hatuna haja ya kuogopana na kukimbiana. Sasa hivi ni kujadiliana na kuzungumza changamoto kwa pamoja.